Karibuni kwenye ibada maalum ambayo ni ibada ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, katika ushirika wetu huu wa Segerea. Jengo hili ambalo kwa phase hii tulipofikia limefikia hatua ambayo na tutaenda nalo kwa awamu mpaka tuje tukamilishe. Itachukua karibu pesa za Kitanzania milioni 120. Ni waombe kila Watanzania na wale wenye mapenzi mema popote ambapo ujumbe huu unamfikia, kama ambavyo akaunti na njia ambayo waweza kutuchangia kama zinavyoonekana hapo chini. Tunaomba ushirikiano wako ili kujenga ufalme wa Mungu, na Mungu mwenye baraka aweze kukubariki katika ushirikiano wako wa utumishi katika kujenga nyumba ya watumishi wa Mungu na ambao ndio wanashirikiana nasi katika kujenga ufalme wake. Karibuni nyote. Na inayekuletea ibada hii ni Askofu Lawi Afwilile Mwankuga wa kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Karibuni nyote na Mungu awabariki.
Mwana-kondoo ameshinda. Somo la kwanza ni kutoka Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ninaamini tumepata wote. Neno linasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawiwa kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Neno linasema katika Wakorintho wa kwanza 3:8 mpaka mstari ule wa 11 linasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Na hili ndilo la Bwana.
Waraka kwa Timotheo sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 na ule wa 16. Katika Utatu Mtakatifu na watangulia kusoma. Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapatavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Na hili ndilo somo letu la nne.
Kwa ile huduma niliyokabidhiwa katika kanisa la Yesu Kristo, naliweka jiwe la msingi wa jengo la kanisa Moravian katika ushirika wa Segerea na kuliombea mbaraka wa Bwana. Bwana mwenyewe alikuze jengo hili kwa utukufu wa jina lake, kwa amani na usalama wa ushirika wake, na kwa kutangaza matendo yake makuu katika Kristo. Muda huu sasa ni muda ambao na kwenda kuliweka jiwe la msingi kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa mali ya kanisa, kamati tendaji, halmashauri kuu, kanisa kwa ujumla. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, ushirika wa Segerea, jiwe la msingi la jengo hili limewekwa na Askofu Lawi Afwilile Mwankuga, askofu wa Jimbo la Mashariki, leo tarehe 12 Juni 2022. Tuwapo katika ardhi hii tutamke baraka. Yesu ndiye msingi mwenyewe, na ndani ya jengo hili watu wote watakaoendelea kuishi ndani ya jengo hili, Mungu akawape usingizi mzuri, wakare na kushiba, na jengo likakamilike. Mahali hapa pawe pa makimbilio. Ardhi hii na anga hili tunalitangazia nguvu ya damu ya Pasaka. Mji huu uwe mji wa makimbilio, wakalale kwa amani, uzao ukawe wa amani, na kila alifanyalo ndani ya mji huu, mchungaji aliyepo na watakao kuja, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.
Na furaha
Njoni tumwabudu Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kama ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Msifuni Mungu, e watu wote, afanyaye maajabu makuu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sifuni wote, sifuni Baba na Mwana na Roho. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na milele na milele. Tuombe. Mwana wa Mungu, we Mwokozi wa dunia, Roho Mtakatifu mfariji wetu, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, utulinde tusiudharau ukombozi wako, tusikose na kufanya dhambi. Utulinde katika majaribu ya shetani, tusishindwe kwa nguvu na hila zake, na utuokoe na mauti ya milele. Kuzaliwa kwako mkombozi wetu katika umaskini, kutii kwako hata kufa, mateso na vidonda vyako, hata kufa kwako msalabani, kufufuka kwako, kupaa kwako mbinguni, kukaa mkono wa kuume wa Mungu, neno lako na kurudi kwako katika utukufu. Haya yote yatutulize Bwana Mungu wetu mwema.
Njoni sasa tuzikanyage, tuharibu nguvu za giza. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Njoni sasa tuzikanyage, tuharibu nguvu za giza. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo Yote mapepo twayakimbiza kwa damu ya Yesu, kwa maana Bwana yu upande wetu, tunashinda yu upande wetu. Tunakanyaga yote mapepo twayakimbiza kwa damu ya Yesu, kwa maana Bwana yu upande wetu, tunashinda yu upande wetu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Wanadamu tumepewa jina, jina moja, jina la Yesu. Nguvu zake mabegani mwake, tunashinda kupitia yeye Bwana. Wanadamu tumepewa jina, jina moja, jina la Yesu. Nguvu zake mabegani mwake, tunashinda kupitia yeye Bwana. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Tunakanyaga yote mapepo, twayakimbiza kwa damu ya Yesu, kwa maana Bwana yu upande wetu, tunashinda yu upande wetu. Tunakanyaga yote mapepo, twayakimbiza kwa damu ya Yesu, kwa maana Bwana yu upande wetu, tunashinda yu upande wetu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu. Hatuogopi kitu chochote sisi, tunayo ngome, ngome ya vita sasa. Mamlaka ametupa Bwana Mungu, na uweza ametupa Bwana Mungu.
Zaburi ile ya 8. Ee Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyayo umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanashiba na wawe wakomesha adui na muujiza. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini yake. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na vitu vyote vya. Tushirikiane mstari wa 9 na mwisho. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani pote. Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote, jina linalostahili kuabudiwa na kuinuliwa. Wewe ndiwe Mungu, hatuna Mungu mwingine unayestahili heshima, sifa na shukurani. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku hii ya 12 katika mwezi wa 6, ambayo Mungu umetupa neema ya kuwa hai, lakini pia umetupa neema ya kuweko madhabahuni kwako, siku ambayo imeandikwa katika Zaburi ya 118 mstari wa 24 ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Sante kwa sababu umetupa ili tushangilie uzuri wako na wema wako na utukufu wako.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa nafasi na kibali ya Bwana Jehova mwaminifu mwema. Tunasogea mbele zako Mungu uliye hai tukiwa na shukurani nyingi machoni pako, maana wiki nzima Yesu tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeuona wokovu wako, tumeuona uponyaji wako, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitufariji, tumekuona ukituponya, tumekuona ukituinua. Tulipokatishwa tamaa, Yesu umetufariji. Baba, katika jina la Yesu, ndio maana tunayo kila sababu ya kusema asante kwako wewe ambaye haukutuacha Bwana, na wala haukutoa uhai wetu kwa mawindo ya adui. Yesu wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Sante mwaminifu mwema Baba, katika jina la Yesu, pamoja na mema haya yote ambayo Yesu umeyafanya kwetu, umefanya kwa watoto wetu, umefanya kwenye kazi zetu, mbele zako Bwana tumepungukiwa na utukufu wako, tumenena yasiyostahili, tumewaza yasiyofaa, tumetenda yasiyofaa, tumekuwa chukizo mbele zako, tunapomoka miguuni pako, tunakuja kwenye kiti chako cha rehema, mikononi mwetu tukiwa tumeibeba damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi za wengi, wa kwanza wao tukiwa ni sisi. Yesu, tunaomba uturehemu katikati ya ghadhabu. Imeandikwa katika Habakuki ya kwamba katikati ya ghadhabu juu yetu ukumbuke rehema, ukumbuke rehema, ukumbuke rehema, ukumbuke rehema, ukumbuke rehema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa katika Isaya 57 ule mstari wa 15 ya kwamba ninakaa mimi mahali patakatifu tena palipoinuka, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Ndio maana sasa Bwana tunapomoka miguuni pako, maana tunakuomba Yesu ukae kwetu, wewe ambaye katikati ya wafalme ni mfalme wa wafalme, katikati ya mabwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya miungu ni Mungu uliye hai, katikati ya wazee ni mzee wa siku, katikati ya makuhani wewe ni kuhani mkuu, katikati ya madaktari wewe ni tabibu wa kweli. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa katika Mathayo ule mlango wa 16 mstari wa 18 ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ninateka nyara anga la Segerea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nateka nyara mkuu wa anga hili na majeshi yake yote, ninamfunga na kumseta kuzimu kwa jina la Yesu. Ninateka nyara wakuu wa giza na kila roho ya mpinga Kristo na kila maajenti katikati ya ibada hii, ninawafunga na kuwaseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu lenye uweza. Baba, katika jina la Yesu tunaiachilia damu yako Yesu inayonena mema, inene mema katikati ya ibada hii. Kila aliyekata tamaa kwenye ibada hii apokee huisho jipya kwa jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. E mwaminifu mwema, Roho wa uzima, jihudhurishe katikati ya ibada hii. Onekana katika sifa, onekana katika maabudu, onekana katika sadaka tutakazokwenda kukutolea katikati ya ibada hii. Wewe unasema unakaa mahali pa sifa. E Mungu, jitukuze katikati ya ibada hii. Waachilie wale malaika wa sifa waweko pamoja nasi tukikusifu kwenye mlima huu Bwana. Waachilie wale wazee 24 waabudu pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mhekimishe mtumishi wako aliyesimama kuongoza liturujia. Hekima yako Mungu na iwe juu yake, mtoto wako atakaposimama kunena maneno yako. Roho wa uzima, mwalimu mwema, shuka ndani yake, unene na kanisa, maana imeandikwa, ninalituma neno langu ili kuyaponya mataifa. Oh Yesu mwema, litume neno lako ili lituponye Bwana. Lakini pia imeandikwa ya kwamba neno lako halitakurudia bure, litakaporudi litarudi likiwa limetimiza Makusudi, liachilie neno lako litimize makusudi katikati ya kusanyiko hili kwa uweza na kwa nguvu zako Yesu Kristo. Tamalaki, tawala, ongoza, simama wewe, wingu lako litufunike, nguvu zako zitufunike. Kila aliyoko mahali hapa aone kwamba yuko chini ya wingu lako Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu tuketishe chini ya mkono wako, nasi tuko tayari kujifunza kwako, maana imeandikwa, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nasi tuko tayari tujifunze kwako, kwa jina Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo kuhani mkuu, uwe kuhani katikati ya ibada ya leo, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi, tumwadhimishe Bwana. Asante sana. Naomba pata nafasi ya kukaa. Tunaomba wasomaji wa masomo wawili kwa mfululizo. Karibu.
Warumi 5:1-5. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subiri, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Na hili ndilo neno la Mungu.
Maneno ya Mungu yanatoka katika Injili ya Yohana ule mlango wa 16 mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema, hata bado ni kari ninayo mengi ya kuambia, lakini hata hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu, na hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Hili ndilo neno la Mungu.
Utukufu uwe kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na utakavyokuwa milele.
Tuombe. Wewe mchungaji wa watu wako, utawale na uongoze kanisa lako popote. Waunge wana wote wa Mungu pamoja, wawe na roho mmoja.
Tusikilize Bwana Mungu wetu mwema.
Walinde watu wako wasishindwe na hao wanaotaka kuwashawishi. Warudishe wote waliopotea njia yako. Utusaidie ili tuwabariki wanaotusingizia na kutulani, na kuwafanyia mema wanaotufanyia mabaya. Tukipatanishwa na wewe, utusaidie kukaa na amani kama yamkini na watu wote. Wape watu wa kanisa lako duniani popote kupendana na kushirikiana.
Utusikilize Bwana Mungu wetu mwema.
Walinde maaskofu, wachungaji, walimu na wazee wa kanisa lako. Wajaze Roho wako ili wafundishe vyema neno lako la kweli.
Utusikilize Bwana Mungu wetu mwema.
Walinde na kuwabariki wakuu wa nchi yetu. Twamwombea Rais wa nchi yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Umjalie afya njema, umpe hekima kuliongoza taifa letu la Tanzania, tupate kukaa vema katika utakatifu wote na amani. Utupe kuwatii wakuu na viongozi wetu kwa ajili yako. Ukomeshe vita na fitina, na utulinde katika maradhi na njaa na hatari yoyote.
Utusikilize Bwana Mungu wetu mwema.
Ubariki ndoa zetu, uwasaidie wazazi kuwalea watoto wao vema. Uwabariki vijana kukaa kwa utakatifu. Uwabariki watoto wajifunze vema. Utusaidie katika kazi zetu. Uwafariji na kuwaokoa maskini, wagonjwa na wenye huzuni. Mwishowe, e Bwana, twakuomba utupe maarifa tukumbuke kufa kwetu. Tutakapouacha ulimwengu huu, tufe vema katika imani yako. Amen.
Utusikilize Bwana Mungu wetu mwema. Amen.
Nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya. Maana yuko anaye nipigania mimi. Nitanyamaza kimya, maana yuko anaye nipigania mimi. Nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya. Maana yuko anaye nipigania mimi. Nitanyamaza kimya, maana yuko anaye nipigania mimi. Nitanyamaza kimya. Yeye aliye upande wangu
Neno la Mungu, tutasoma Zaburi ya leo ambayo ni Zaburi ya 8. Zaburi ya 8, na tutasoma mstari wa 4 hadi wa 6. Japo fafanuzi ni kwa Zaburi yote, Mungu akitupa neema. Zaburi ya 8 ambayo ni Zaburi ya leo, ule ubeti wa 4 hadi ule ubeti wa 6. Na maneno hayo yanafanana pia na Waebrania mlango ule wa 2 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 8. Mahali hapo pameandikwa, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Na kwenye Waebrania ni ujumbe kama huo huo, ni urudie kusoma Waebrania mlango ule wa 2 mstari ule wa 6 hadi mstari ule wa 8. Mahali hapo pameandikwa, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umemweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Leo katika Zaburi hii tunashirikishana juu ya neno la Mungu katika kichwa ambacho kinasema tumeheshimishwa na Mungu. Tumeheshimishwa na Mungu. Na kama tumeheshimishwa na Mungu, manake wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi wanaoweza kuvalue, wanaoweza kukutathmini kwa vigezo ambavyo wanaweza wakatumia kukutathmini, kunitathmini, lakini ibaki kusema kwamba umeheshimishwa na Mungu, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumeheshimishwa na Mungu, lakini Mungu pia ametupa wajibu katika kuheshimishwa huko. Wajibu wetu kutunza rasilimali watu na rasilimali vitu. Mtunga Zaburi hii anaanza kwa swali, na swali hili nimeshangaa na nikashangaa swali hili na nikairejea Zaburi ile ya 19 mstari wa 14. Mpendwa mwandishi wa Zaburi hiyo 19 mstari wa 14 ana maneno yanayosema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Kwa hiyo huyu mtunga Zaburi ambapo anaanza na swali akijiuliza kwamba mtu ni kitu gani? Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, hata umwangalie? Na ametawazwa juu ya kazi zake Mungu. Na ndiposa tunasema mwanadamu ameheshimishwa na Mungu. Si jambo dogo kupewa dhamana katika kazi za Mungu kwamba uweze kuwa msimamizi. Manake sisi ni mawakili wa Mungu, na kama ni mawakili wa Mungu, manake tumepewa dhamana ya usimamizi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali watu na rasilimali vitu. Na kama tumepewa dhamana hiyo, maana huyu mwanadamu anatofautishwa na mnyama. Huyu mwanadamu ana uwezo wa kufikiri. Huyu mwanadamu ana uwezo wa kuchambua mambo, maana ana ufahamu wa kiungu. Na ndiposa huyu mtu anaanza kwa swali kwamba mwanadamu ni nini hata umkumbuke, hata umfikirie? Huyu mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie, hata umjali? Mwanadamu ni nani Hata Mungu umpe dhamana ya kusimamia vitu vya kwako. Ni jambo la pekee sana, na ndiposa huyu mwenzetu anayekiri akisema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana. Maneno haya anapouliza kwamba mtu ni kitu gani, kumbuka mawazo ni dawa na mawazo ni sumu. Na mtu akifilisika namna anavyowaza, atafilisika namna anavyosema na anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzetu anaposema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Manake yako mawazo anayowaza na yako maneno anayoyatamka, lakini anatamani yapate kibali mbele za Mungu. Kibali ni kitu cha msingi, na wale mnaosafiri, haijalishi una pesa za kusafiria ng'ambo ya nchi, lakini kiko kibali upate passport ya kuvuka ng'ambo ya nchi. Na wale mnaojua mambo ya kibali, tunasisitiza, haijalishi unazo pesa za kuanzisha biashara, lakini iko leseni na taratibu za kufanya biashara. Tunapozungumzia kibali, haijalishi unajua kuendesha gari, lakini kiko kibali cha kuendesha gari barabarani. Pamoja na kujua kuendesha gari, lakini kiko kibali cha kuendesha gari. Kwa huyu mwenzetu anaposema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Kwa kibali kina nguvu kukuwezesha kufanya unayoweza ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtunga Zaburi anaposema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, hata umfikirie. Mtu anayekumbukwa amefikiriwa. Hata umwangalie, manake umjali. Hata umtawaze, umpe kumiliki, kusimamia dhamana ya mali yako. Mwanadamu ni kitu gani? Na ndio maana tunasema tumepewa dhamana ya kusimamia rasilimali watu na rasilimali vitu. Na huyu Daudi ambaye zaburi hii ni miongoni mwa zaburi 73 alizoziandika. Na katika zaburi hizi 73 ni Daudi ambaye anatuonyesha moyo uliojaa unyenyekevu pamoja na nafasi aliyokuwa nayo. Anajiuliza, mtu ni kitu gani? Ni Daudi amejaa moyo wa unyenyekevu. Ni Daudi aliyejaa moyo wa imani kwa Mungu. Wasomaji wa maandiko, unaposoma ile Zaburi ya 23, ni Daudi huyu ambaye anasema katika moyo wa kumtumainia Mungu, anakiri akisema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita katika bonde la giza nene, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Huyu ndiye Daudi anayesema mtu ni kitu gani ambaye ameheshimishwa na Mungu. Ndiye huyu mwanadamu ameheshimishwa na Mungu kuendeleza uumbaji wa Mungu, ambaye alisema zaeni mkaongezeke, mkatawale vilivyoko majini, vilivyoko angani na nchi kavu. Maana yake Mungu ametuheshimisha tuweze kutawala na kutumia vizuri maji, tuweze kutawala na kutumia vizuri anga, tuweze kutawala na kutumia vizuri ardhi. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Mungu ametuheshimisha. Nyayo zetu, soli za viatu zinaisha, lakini nyayo zetu hata ukitembea pekupeku haziishi. Ndiye ambaye tunahitaji kuja mbele zake kwa moyo wa shukrani, na ndiposa anasema utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, hapo moyo wako usiinuke ukasema nguvu zangu na uwezo wangu ndivyo vilivyoniwezesha kupata utajiri, bali utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu ametukumbuka, na kama Mungu ametukumbuka, na Mungu tumkumbuke aliyetukumbuka. Hata kama umesahaulika, lakini Mungu hajakusahau wewe, na kama Mungu hajakusahau, ni vema ukaendelea kumkumbuka asiyesahau watu, ambao usiku na mchana haimfichi kitu, na ndiye tunayemtumikia. Segerea, Tanzania, Mungu aitunzaye Tanzania aendelee kuitunza katika jina la Bwana. Ni shukurani, ni shukurani hiyo, ni shukurani hiyo, shukurani ya kawaida, shukurani ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunalo neno la asante kwa kila tendo jema ambalo limetendwa mahali hapa. E Bwana, tunaomba sisi tunapungua na upate kuinuliwa kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mchungaji na baraza la ushirika huu. Sante kwa ajili ya waumini wa ushirika huu wa Segerea, kwa ajili ya kazi zote ambazo anazifanya katika madhabahu hii. Sante kwa ajili ya majirani ambaye Bwana wanalizunguka kanisa hili. Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba utakabali sadaka zote ambazo watoto wako tumejihudhurisha nazo katika madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. E Mungu wa mbingu na nchi, sante kwa ajili ya ugeni ambaye Bwana tumeshirikiana nao katika ibada hii. Mungu Baba, tunaomba uwabariki kila mmoja mahali alipotoka kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu tulikuwa tunaweka jiwe la msingi, nyumba ambayo watumishi wako watakuwa naishi. Baba, tunaomba ukamilishe na mpango kazi wa milioni 120. Tunakungoja Mungu kwamba ndio tusaidiae, maana hata haya tunayoyaona katika ushirika huu ni wewe Mungu umefanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba Mungu uendelee kutushikamanisha. Tunakuomba Mungu utujalie afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. E Mungu wa mbingu na nchi, watoto wako waingiapo na watokapo kwenye madhabahu hii, naomba Mungu kastawishe kazi za mikono ya watoto wako. Imeandikwa, wanaokutumaini na kila walifanyalo litafanikiwa. Ninaomba Bwana, wote ambao tumejihudhurisha kwa ajili ya utumishi huu na wengine hawajafika lakini wamefanya utumishi kwenye madhabahu hii, Naomba Mungu tustawishe, naomba Mungu tuneemeshe, naomba kibali chako kiendelee kuwa pamoja nasi, utulinde tuingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Mungu uliyetuleta kwa amani yako kwenye madhabahu hii, na hata tuondokapo mikononi mwako Mungu tunajiachilia. Ututunze na ututangulie katika yale ambayo Mungu tunaenda kuyafanya. Na wengine e Bwana wanapotoka kwenye madhabahu hii wanaenda kwenye huduma zingine, na mara pengine leo kuna uzinduzi wa mkanda na wako watumishi wanatoka mahali hapa kwenda kwenye utumishi mwingine. E Bwana, naweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunawaachilia mikononi mwako watumishi wako pale Kinondoni kwa ajili ya utumishi walionao. E Mungu wa mbingu na nchi, nakabidhi mikononi mwako eneo la misioni Mtwara na Lindi, eneo la misioni kule Morogoro, eneo la misioni kule Zanzibar, wilaya ya kusini na wilaya ya kaskazini. Mungu wa mbingu na nchi, endelea kulitunza kanisa hili, utunze waumini wote, utunze na wageni wote wanaoingia katika jimbo hili. Uwe baraka, utustawishe katika jina la Yesu, utushikamanishe daima. Amen.
Bwana tubariki, uturinde sote, utupe Roho wako atuongoze kwa.
Inueni mioyo yenu na kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mungu Mwenyezi ziwe nanyi, ziwe nanyi daima. Amen.
Niongoze Bwana katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe ngome yangu na wokovu wangu. Maana wewe ndiwe ngome yangu na wokovu wangu. Niongoze Bwana katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe ngome yangu na wokovu wangu. Maana wewe ndiwe ngome yangu na wokovu wangu. Hey, mwamba imara ulio salama, mahali pa kujificha. Mwamba imara ulio salama, mahali pa kujificha.
Ni washukuru sana kwa ajili ya ushirikiano ambao tumeshirikiana toka mwanzo, na hivi tunavyofikia karibu na mwisho wa ibada hii. Mwisho wa ibada hii ni mwanzo wa mambo mengine. Nirudie kukukumbusha kama nilivyokuomba pale mwanzo, Kuweza kuendelea kushirikiana nasi kuendeleza ujenzi wa jengo hilo kama akaunti na njia zingine zinavyoonekana hapo chini. Baraka za Mungu ziwe nanyi daima, na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu libariki kanisa lako. Amen. Aliyekuletea ibada hii ni Askofu Lawi Afwilile Mwankuga wa kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, na ibada hii ilikuwa hapa Segerea, Dar es Salaam. Mbarikiwe nyote.